Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Kile ambacho ninakuomba kama wewe ni mgeni, please consider subscribing, consider turning on the notification bell ili kipindi ambapo tunapakia matukio yetu na yapata kwa wakati. Let me tell you this secret. Kenya itatulia, Kenya itapata maendeleo endapo President Ruto ataweza kuresign, endapo President Ruto atatoka mamlakani. Ama Kenya itapata maendeleo endapo President Ruto atabadili njia zake za kufanya kazi. Akibadilisha, Kenya itabadilika na itapata maendeleo. But akiendelea na mfumo ambao anatumia sasa hivi, trust me, Kenya inaelekea pabaya. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Kuna taarifa za hivi punde ambazo nimeweza kupokezwa kutoka kwa uwanja wa ndege wa JKIA kwamba William Ruto aliweza kumtuma Principal Secretary wa Transport aende awapembeleze wafanyakazi wa airport wasiandamane, lakini wafanyakazi wale wa airport wakakataa ombi lake na wakamwambia kwamba we are not going to listen to the lies. We have said that as from 10th August, mwezi wa 8 2024, mgomo na maandamano weza kukataa hatua za serikali kuuza JKIA, kukodishana JKIA kuelekea upande wa India. Si nikusomee kile ambacho nimeweza kuambiwa kutoka upande wa airport, then kutoka hapo nitakuexplainia kwa lugha ya Kiswahili, ama vipi, wapenzi watazamaji? Taarifa hizo zikaweza kusomeka hivi: The looming strike by Kenya Airports Authority workers has escalated tensions with the threats of industrial action at Jomo Kenyatta International Airport remaining unsolved. We have learned that a crucial meeting led by Principal Secretary for Transport Mohamed Daghar aimed at defusing the crisis ended without an agreement. This standoff has put the future operation of the region's busiest airport at risk. The Kenya Airports Worker Union has called for a general meeting on Saturday, August 10th, in Embakasi, where they plan, sorry, kidogo tu nikusomee. Mashini yangu imeruka kidogo. Anyway, the Kenya Airports Workers Union has called for a general meeting on Saturday, August 10th in Embakasi, where they plan to issue directives for the strike. This follows a 7-day strike notice issued earlier, which could see the workers down their tools as early as next week. Nasikia? So William Ruto aliweza kumtuma Principal Secretary wa Transport aenda wapembeleze wafanyakazi wasiandamane. But now ule mkutano sasa ambao Principal Secretary wa Transport walikuwa wanafanya na wafanyakazi wa airport haukuweza kuzaa matunda. Bado mgomo upo. Wakaendelea kusema hivi: Kagu Secretary General Moses Ndiema confirmed that the failed meeting, stating the workers are resolute, they will not negotiate until their demands are met. What were their demands? He further asserted that if the people we want to resign are not sent home, then the PS can now explain the deal to us. The crux of the dispute lies in the proposed 246 billion deal to lease JKIA to Indian Adani Airport Holdings Limited. The agreement includes the construction of new passenger terminal, and the refurbishment of existing facility under a 30-year contract. Workers fear this deal could lead to job losses and are demanding the immediate resignation of Kenya Airports Authority officials, including the acting managing director, the general manager of the engineering, and the general manager of human resource development. During the meeting, the Kenya Airports Authority headquarters PS Dagar emphasized the benefits of the deal, urging the union to support it. However, Kagu categorically rejected the proposal, calling for the government to address their concerns. Nasikia? The discontent stems for the possible that KAA employees might have to renegotiate their contracts with the looming threats of job losses if Adani Airport Holdings wins the bid to manage JKIA. So kwa lugha ya Kiswahili sitaki niweze kusoma vitu mingi kwenda chini kwa sababu nimekwisha soma. Mimi kazi yangu ni kukuelezea. Unaona kitu ambacho kimeweza kuwafanya hawa wafanyakazi wa airport kuandaa mgomo pamoja na maandamano kuanzia tarehe 10. Wanasema hivi, ni sababu kuu ya serikali kuweza kukodishana JKIA kuelekea India. They are asking hivi, kwani serikali haina pesa za kuweza kujenga airport, za kuweza kurenovate airport? Kwani ni lazima waweze kukodishana? Pili, wanahofia kwamba serikali ikikodishana JKIA kuelekea India watapoteza ajira, kwa sababu barua ambayo iliweza kutoka kwa Adani inawataka kwamba wafanyakazi wote wa JKIA wafutwe kazi, then kutoka hapo they will reapply. Na mimi na wewe tunajua kwamba kipindi ambapo tumefutwa kazi, tena kutuma maombi upya, sio wote watarudishwa kazi. Trust me. Ukitaka kujua hilo, angalia the recent cabinet secretaries ambao waliweza kufutwa kazi. They reapplied. Si wengine walibaki nyumbani. That is the example now. Hawa wafanyakazi wamesema hivi, wamehofia hiyo kampuni ya Adani. Wakienda nyumbani watalazimika kuweza kurenegotiate upya, kuapply upya. Kitu ambacho umeweza kusema kwamba kimeweza kufanya pesa zao, yani kazi yao kuyumbayumba. Imagine hawa wafanyakazi wa airport wameweza kutuambia kwamba serikali iliweza kupewa 246 billion kukodishana JKIA kuelekea India for 30 good years. Hizo pesa wamepewa, wameficha. Hawakuweza kufanya public participation. Hawakuweza kuweka the deal ambayo waliweza kusign public, Wakenya waweze kujua. Lakini sasa hivi imeweza kujulikana waliweza kupewa 246 billion. Ndizo hizo unaona watu wananunua masaa. So serikali ilikimbia kuelekea airport, wakaenda kufanya mkutano na wafanyakazi wa airport ili angalau kusimamisha ule mgomo na maandamano, kwa sababu sote tunajua kipindi ambapo wafanyakazi wa airport wakigoma, hakuna ndege ambayo itatua wala kutoka, because airport sote tunajua kwamba wafanyakazi ni wengi. Kuna wale wa kupakia mizigo, kuna wale wa kukilia ndege zilandi na kutoka. Kila mtu yuko na sekta yake mbalimbali. Wakigoma ni ishara kwamba hakuna yule mwenye atakuwa anasaidia ndege ziweze kutua. Ndege haziwezi zikatua bila ya mwelekezi. Abiria hawawezi wakaruhusiwa kuingia ndani ya ndege bila ya kukaguliwa. You see? Ni kwa sababu gani wafanyakazi watagoma? Because William Ruto aliweza kuamua kukodishana JKIA kuelekea India without public participation, Without transparency. Alafu sasa wanalazimishwa waweze kuachishwa kazi. Wakiachishwa kazi waweze kureapply upya. Kenya yetu itasonga mbele kipindi ambapo Rais William Ruto ataresign ama atabadilisha jinsi ambavyo anafanya kazi. Without that, Kenya is headed into the wrong direction. Trust me. Because angalia, kesho tarehe 8 mwezi wa 8, Gen Zs wanaandamana kote nchini. Ijumamosi wafanyakazi wa airport wataanza mgomo. Hii leo siku ya Jumatano, Mombasa wanagoma wakilalamikia mashamba yao ambayo wamenyang'anywa, manyumba zao zitapomolewa leo. Kabla shule zifunguliwe, walimu wametangaza kwamba they are going to start strike. Maafisa wa jela wametangaza mgomo, hawajaweza kuongezewa mishahara. Tunaelekea wapi? Where are we headed? What is your take, ladies and gentlemen? Please remember to subscribe. God bless you. See you in the next video.